Asante sana, mimi naitwa Engineer Kevin. Leo niko na mambo machache peke yake because sitaki niongee sana, nataka niongee tu mambo ya chama ya ODM ambayo tulikuwa tuna support sana. Hiyo chama nilisikia leo wanasherekea, walianza jana wanasherekea Mombasa. Na mimi kitu ambacho nilikuwa nataka niulize wale wa ODM kama sisi, kwa nini wale diet wa ODM ambao Raila Amolo Odinga alikuwa anajua mtetezi wa ODM, watu kama sisi na watu wengi la bunge la wananchi Kenya mzima hawajapata nafasi ya kuenda pale kutetea, kusherekea na watu wa ODM. Hizo ndio vita ambayo tuliwaambia nyinyi, hizo vitu ndio itakuja kuangusha ODM. Oburu Odinga ulichukua kazi kama tulikuwa najua wewe at least utakuja kupeleka ODM mahali ambayo inatakikana. Angalia, hakuna bunge la wananchi yote ambayo iko Mombasa. Tunataka hizi vitu kama hizi iishe kwa chama. ODM tunataka iongozwe vilivyo. Hatutaki saa hii wananchi wa ODM ambayo wanatetea ODM kwa ground wamekwama Nairobi, wamekwama Kisumu, wamekwama kila mahali. Na unapata bwenyenye ambayo wamekula pesa ya wananchi wamejaza pale Mombasa. Wale wezi ambayo wako Mombasa. My friend, sisi hatutakubali. Hatuwezi kuwa mstari wa mbele kutetea chama na tunakwama Nairobi. Hatutakuwa mstari wa mbele kutetea chama na tunaumia. Hatutakuwa mstari wa mbele kutetea chama na watu wanatumaliza hapa chini. Mimi nataka niwaambie wale wa ODM, please mkae chini mfikirie vile mtakuja kuendesha ODM. Lazima hata kama mwezi toa pesa kwenda Mombasa, si mungetoa hata gari. Mimi niko na watu wengi sana ambao ni viongozi, ambayo ni chini, ambao wako chini yangu. Wamekwama hapa. Mnatoa hata gari mzee, watu waende nayo Mombasa. Mpaka saa hii watu hawajaenda Mombasa, hatunasherehekea ODM. Kwani wale wanasherehekea ODM Mombasa, hao ni wakina nani? Hao ni wakina nani? Na tunataka tujue kama kuna pesa ambayo ilitoka ya kusherehekea ODM na iko wapi? Because tunasikia kuna pesa ambayo ilitolewa kwa hizi bunge la wananchi, kuna pesa ambayo ilitolewa kwa vijana waende Mombasa washerehekee ODM. Hiyo pesa imepotea wapi? Mimi nataka niulize President wangu William Samoei Ruto, ambayo mimi ni engineer, mimi ni mkuu mstari wa mbele kusupport. Hiyo pesa ambayo ilitoa 1 million, ulipewa kina nani? Ulipewa kina nani hiyo pesa? Tunataka tujue. Ulipea mtu binafsi hiyo pesa kwa mfuko yake? Na sisi vifuasi ambayo sisi mtetezi wako tungekuwa pale Mombasa kusherehekea chama cha ODM. Sisi tumekwama, hatujaenda Mombasa. Mimi nataka niwaambie hiyo siasa ya upuzi, hiyo siasa ya upumbavu, hiyo siasa ya ujinga, hiyo siasa ya cartelism, hiyo siasa imeisha. Siasa ya cartel hatutaki Kenya hii. Siasa ya kudanganya wananchi hatutaki Kenya hii. Tunataka mali ikitoka kwa serikali, mali ikitoka kwa kila mtu ambayo ni ya chama ifikie ile mtu ambaye inataka nifikie. My friend, mimi nataka niwaambie wale wako Mombasa, wale ni magoons. Wale wako Mombasa, wale si wa chama. Watu wa chama kama sisi tumekwama Nairobi. Na mimi nataka niwaambie nyinyi kama mwezi panga ODM bila takikana, my friend, mtajua mjui. Mtajua mjui. Baba Raila Amolo Odinga kama alikuwa anatumia akili yake kupanga ODM. Hii wakora wamebaki ODM hapa. Ati wanafanyana mahali kwa lodging, wanafanyana mahali kwa manyumba hii ya kujiji mara nini, ati wanataka kwenda Mombasa. Marafiki zao, magirlfriend zao, maboyfriend zao ndio wanasanyana mahali, wanakaa wamechukua magari wanaenda Mombasa. Sisi kama watu wa ODM, hiyo mkutano hatujui. Hata Raila Amolo Odinga bali amelala, hatujui hiyo mkutano. Tunataka hii kitu kipangwa, tukujie kwa sisi kama bunge la wananchi, kama Jacaranda, kama Jeevanjee, kama Kisumu, kama wapi, tuletewe magari twende tusherehekee ODM. Wacheni kutoa pesa kwa wenyenye, leteni vitu kama magari watu waende tusherehekee. Lakini nyinyi kazi yenu ati muwete tena magirlfriend wenyu, maboyfriend, marafiki zenyu, mnagawana pesa, mnaenda Mombasa. Wale wamekwama kama rafiki yangu Chief Whip ambaye anasimamia ODM, ndio mtu ambaye anajua siasa ya ODM, anajua sheria ya ODM, amekwama.
Ananipigia simu nimsaidie aende Mombasa. Mimi pia nimekwama. Hizo puzi zenyu my friend, mimi nataka niwaambie kama mwezi itaendesha chama vile inatakikana, vile Raila kwa endesha chama my friend, hiyo chama itabaki kwa mfuko yenu. Hatutakuwa mstari wa mbele kutetea chama na tunalia. Hatutakuwa mstari wa mbele kutetea chama na tunabaki yatima. No. Mimi nataka niwaambie this time round siasa yangu imebadilika, siasa ya Kenya imebadilika. Hatutafuata mtu yoyote ambaye saidie wananchi. Tutafuata ile mtu ambayo atakuja kusaidia wananchi na alete kitu ambayo tunataka kwa wananchi. Ya mwisho, mimi nimesikia hapa watu wanaongea, oh, engineer, sasa siasa yangu imekuwa tofauti. Mimi nataka niwaambie, mimi siasa yangu nimesimama na Wakenya. Siasa yangu nimesimama ile kitu ambayo najua. Mimi sitafuata barabara ambayo wananchi hawako. Wale wananchi ambao wanafuata William Samoei Ruto nitakuwa nao. Lakini lazima viongozi ambao hawafanyi kazi kwa serikali hii ambayo inadidimia, kwa serikali ambayo inavuta William Ruto nyuma, hawafanyi maendeleo, hata utoke ODM linatoka ama utoke UDA ndugu zetu, ama utoke chama chochote ambayo tuna ama KANU ama wapi, my friend, tutakupiga na utolewe kwa kazi na uende nyumbani. Kuna wale ambao wanaweza fanya kazi, sisi tumesoma, watu wamesoma, wanaweza fanya hiyo kazi, si wewe peke yako. So mimi mtu asikuje kuniambia ati wanataka kudictate vile mimi napeleka siasa yangu. Mimi sasa najua na nimesomea siasa na mimi nitakuwa mstari wa mbele kusupport serikali, lakini lazima mufanye ile kitu ambayo wananchi wanataka. Kuna wale viongozi ambao wamepewa kazi na William Samoei Ruto, lazima utekeleze jambo ile. Serikali hii ni serikali yetu, na sisi ndo tulipigania hii serikali. Mimi nimekuwa mstari wa mbele kusupport hii serikali. Kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja kupiga watu hapa chini, ati wewe unajua kuliko sisi, hatutakubali. Tutadili na wewe mpaka kufa na kupona. Thank you very much.